Wito wangu kwa viongozi, sisi viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali, ninatoa wito kwenu kwamba sisi viongozi tujikite katika kuwaelimisha watu zaidi kuliko kuwatisha. Wako baadhi ya viongozi katika taasisi za dini, katika maeneo mbalimbali, wanatoa kauli za kuonyesha vitisho zaidi kuliko kuwaelimisha watu zaidi na kuwapa watu matumaini. Kazi kubwa ya kiongozi ni kutoa matumaini, ni kuonyesha how secure people are, ni kuonyesha hope, ni kuonyesha matumaini, ni kuonyesha direction, ni kuonyesha solution. Kazi ya kiongozi ni kupambana kutafuta solution. Kwa hiyo sisi viongozi tusiwe na kauli zitakazo wafanya watu watishike, waone maisha yao yamekwisha, waone there is no hope, waone dunia imefikia mwisho, everybody is going to die. We have to give people hope. Tunapaswa kuwapa watu matumaini, tusiwatishe. Hata kama mazingira yanaonyesha magumu kiasi gani, sisi kama viongozi lazima tutoe kauli za matumaini, kwa sababu tunamwamini Mungu na kwamba Mungu anakwenda kumaliza hii ugonjwa mara moja, na kwa sababu tumeamua kumlilia Mungu. Mungu yeye, Biblia inasema sio kiziwi, Mungu wetu sio kiziwi, anasikia. Mungu wetu sio kipofu, anaona hii corona. Mungu wetu mkono wake sio mfupi, ni mrefu. Isaya 59, mkono wa Mungu haujawa mfupi kwamba umeshindwa kutuokoa. Mkono wa Mungu bado ni mrefu na unaweza ukatuokoa dhidi ya corona na mambo mbalimbali. Kwa hiyo namalizia kwa kusema live by faith but live by wisdom. Ishi kwa imani lakini pia ishi kwa hekima. Maeneo yanayohitaji kutumia imani, hasa sisi watu wa Mungu, naomba niongee na walokole, sisi tuliookoka, kuna wakati tunaamini kwamba mimi naishi kwa imani, sinawi mikono, mimi hata nisiponawa mikono, mimi hata nisipopaka sanitizer, mimi nakumbatia kila mtu, mimi nasalimia kila mtu, mimi na imani. Imani ina matendo, imani ina kanuni. Live by faith. Kweli tunamwamini Mungu na lazima tumwamini Mungu kwa asilimia 100%. At the same time, live by wisdom. Uwe na hekima kwamba lazima ujikinge. Sisi wote tunamwamini Mungu, lakini bado majumbani mwetu tuna milango. Mimi ni mchungaji, nimeokoka, nampenda Mungu. Kila siku usiku lazima anapokwenda kulala namuomba Mungu atulinde, lakini nyumbani kwangu kuna walinzi pia mlangoni, getini. Wanadamu kabisa wanakaa na silaha kulinda. Mbona nimeomba? Nyumbani kwangu kuna geti, kwa nini nafunga na geti? Nyumbani kwangu kuna magrili, kwa nini naweka magrili wakati mimi namwamini Mungu kwamba ulinzi wa Mungu unatosha? Hakuna mtu analala nyumbani anaacha mlango wazi kwa sababu tu kwamba una imani Mungu analinda. Unaposafiri kwenda barabarani huwezi kuvuka barabara ovyo ovyo tu kwa sababu unaamini kwamba ulinzi wa Mungu uko juu yako, huna haja ya kuangalia kulia wala kushoto. Weka tiza tu, hata kama gari inakuja litarukia upande wa kule, Mungu akuokoe. Live by wisdom, live by faith, but also live by wisdom. Lazima uwe na imani 100%. Lazima pia, lakini pia chukua tahadhari kwa 100% pia. Mahali panapohitaji kunawa, nawa. Mahali panapohitaji kutoshikana na watu, usishikane. Mahali panapohitaji kufuata kanuni za afya, fuata. Weka maji nyumbani. Mimi nyumbani kwangu ukija na muamini Mungu ananilinda kwa 100%, lakini nje pale kuna ndoo ya maji nimeweka. Mgeni yoyote, hata sio hata sisi wenyewe wenyeji, hata watoto nimewaambia, na sio mpaka wewe unaingia, ninawafundisha vijana watoto, nawa mara kwa mara. Ukitoka nje, umetoka jikoni, umetoka wapi, nawa. Umeenda kushika hiki na kile, nawa. Umeingia kutoka wapi, nawa. Wageni wanakuja, nawa. Hiyo ni nyumbani kwangu na inapaswa ifanyike hivyo kwa kila mmoja. Tunamwamini Mungu, Mungu hashindwi, Mungu anaweza kila kitu. We live by faith but also we need to live by wisdom. Lazima Mungu ametupa hekima, tuishi kwa hekima. Mahali panapohitaji kuchukua tahadhari, sisi lazima tuchukue tahadhari zinazohusika. Na hiyo ndio sababu hata hapa kanisani ukija, hata utake usitake, utanawishwa. Kila mmoja lazima anawe mikono kabla ya kuingia kanisani.
Tuna sanitizer ambazo wakati fulani tumekaa kanisani muda mrefu, unaweza ukawa umeshika ile kile unapaka, wahudumu wameshika sanitizer mikononi kwa ajili ya kupaka mikono na kadhalika. Na wapenda Watanzania na watazamaji wangu wote katika social media zote huko ulimwenguni mnaponisikiliza, na watakia kila laheri. Salamu nyingi kwako Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tu kwamba tunakuombea, tunaiombea Tanzania, tunaiombea Afrika. Mungu ibariki WCC, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, bariki ulimwengu na utuondolee na janga hili katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, mchungaji na counseling psychologist. Mimi ni mchungaji na nataka niseme mambo mawili. Kwanza, let's live by faith. Tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Badala ya kushikwa na hofu na kuingiwa na hofu kubwa ambayo ukiruhusu hofu ikakuingia itakufanya usifanye kazi zako vizuri, itakufanya usiende kazini, itakufanya hata kupika usipike. Na hofu inaweza ikakufanya, hofu ya ugonjwa inaweza ikakufanya wewe ukafa kwa hofu na sio kwa ugonjwa, ukafa tu kwa hofu. Kuna watu, mimi kama psychologist, kuna watu wanaweza wakafa kwa sababu ya stress.
Tuiondoe hofu. Hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko korona. Hofu, hofu, hofu. Tuimalize hofu na tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu.
Stress zikiwa nyingi utapata hofu, anxiety, phobias na mambo kama hayo ambayo yanaweza yakaathiri emotions zako, hisia zako, na ukajikuta unapoteza taste of life kwa sababu ya matatizo kama hayo. Kuna mahali nimesikia mtu amejinyonga, mtu ameona maisha hayana kazi, hayana umuhimu tena, mtu anaamua kujinyonga. Hiyo ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo nawataka Watanzania tuondoe hofu, tumwamini Mungu. Mungu yupo, ana uwezo wa kutuponya na kutufungua. Na nilipokuwa nalitafakari jambo hili, mimi kama mchungaji, Mungu alinipa andiko ambalo nataka nikusomee wewe msikilizaji, bila kujalisha dini yako, uwe Mkristo au Muislamu, hii inakuhusu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 35 na mstari ule wa 4, Biblia inasema, waambieni walio na moyo wa hofu. Mungu sasa ananituma mimi kama mchungaji na mwalimu Dr. Mitimingi niwaambie, maandiko yanasema waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Jipeni moyo wa Tanzania, msiogope. Biblia inasema tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Hii korona inayokimbiza dunia, tukimkimbilia Mungu na kumlilia Mungu kama ambavyo rais ametangaza kwamba kila mmoja apige magoti, kila mmoja afunge, aombe, amuombe Mungu. Tukimlilia Mungu kwa uaminifu, maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi. Yaani ni kama kusema Mungu atakuja anauliza, iko wapi hiyo korona? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Watanzania? Iko wapi hiyo korona inayowatesa Waafrika? Iko wapi hiyo korona inayotesa ulimwengu? Maandiko yanasema Mungu atakuja kwa kasi kupambana na hii korona, kwa sababu madaktari wanaweza wakahangaika sana wakashindwa, lakini Mungu ambaye ndiye amemuumba mwanadamu na kila kitu ambacho tunakiona ulimwenguni humu, Mungu anaweza kuja. Maandiko yanasema Mungu atakuja na kisasi, lakini maandiko yanasema Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, kwa sababu maandiko yameahidi ya kwamba Mungu atakuja kutukomboa na kutuokoa sisi. Lakini pia wito wangu mwingine kwa Watanzania ni kuwaomba kwamba tujiepushe na taarifa zisizo sahihi. Leo hii watu wanatengeneza stories, watu wanatengeneza clips, watu wanaunganisha unganisha picha za matukio mbalimbali. Kuna watu wengine walishakufa sehemu zingine huko na kule. Watu wanachukua hata picha za zamani kusema hawa ndio wamekufa kwa corona, hawa ndio wamefanya nini.
Hebu tuziache mamlaka zinazohusika zitoe taarifa za sahihi, kwa sababu hizi taarifa za uchochoroni zinaendelea kuongeza hofu kwa watu, zinaendelea kuongeza hofu kwa watu na kujikuta ile hofu inawakimbiza watu na kukimbilia katika maeneo ambayo yatawafanya sasa hata kama ilikuwa wasiambukizwe wakajikuta wameambukizwa, kwa sababu hofu imewapushi na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo sio kila taarifa inayotembea kwenye mitandao, social media, sio kila taarifa inayozungumzwa mitaani ni ya kuipokea na kuiamini. No, tafuta taarifa iliyo sahihi na dhibiti taarifa unazozipokea. Usikubali kupokea kila aina ya taarifa. Sisi Wakristo, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Chochote mtu anachokisikia atakiamini. Ukisikia habari njema utaziamini habari njema. Ukisikia habari mbaya utaziamini habari mbaya. Kwa hiyo funga mlango, funga milango ya watu wanaokuletea habari mbaya zinazokuongezea hofu na kukufanya usiwe na amani, uishi katika mazingira ya kuona kwamba umeshakufa wakati bado ungali hai. Funga mazingira na milango inayoingiza hofu, ziache mamlaka kamili, mamlaka sahihi ndiyo zitoe taarifa muhimu katika.